Nasrin Mohamed Ibrahim hachukui selfie, ila anachukua picha na video kuhusu maisha ya mjini Mogadishu kutoka kwa mtazamo tofauti. Yeye ndiye mhariri mkuu wa Bilan Media, mwanzilishi wa kituo cha utangazaji kinachoajiri wanawake na huzingatia hadithi ambazo watu wengine kwenye utangazaji hawataki kusimulia kuhusu maisha ya wanawake.
Barnaamijkan Bilan waa Bilan Media. Waxaa lagu dihi doonaa in lagu sameeyo sheekooyin, weliba sheekooyin muhiimad gaar u leh bulshada aan ku dhex noolnahay ee Soomaaliyeed.
Kama Bilan Media tunaangazia hadithi ambazo ni muhimu kwa jamii ya Wasomali. Hadithi hizo ni kuhusu uzoefu ambao watu wanafikiri ni wa kawaida. Lakini haya ni masuala ambayo hayachunguzwi ipasavyo.
Sheekooyin waxaa jirto dadkeena u arkaan wax iska caadi ah, laakiin ay yar tahay in dabagal lagu sameeyo ama in banaanka loo soo saaro.
Kuchunguzwa na kutangazwa ndipo tunaweza kupata suluhisho kwa siku zijazo.
Haddii banaanka loo soo saari lahaana xalal ay u noqon lahayd dhibaatooyin badan oo dhici lahaa.
Kituo hiki kinafadhiliwa na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa. Wanahabari sita wa kike wanaofanya kazi Bilan Media wanasimamia kila hatua ya utayarishaji kutoka kwa utengenezaji wa filamu hadi mahojiano na hata uhariri. Makala wanayotayarisha yanaonyesha jinsi ilivyo kuwa mwanamke katika nchi hii ya kihafidhina. Kazi zao ni pamoja na wasifu wa wanawake mashuhuri wa Somalia. Lakini karibu asilimia 80 ya makala yao ni kuhusu masuala kama vile unyanyasaji wa kingono, mada ambazo wanasema mara nyingi watu huona aibu sana kujadili.
Ina bulshada Soomaaliyeed haddii ina gabdhooy saxafiyiinta haayeen, ina anti liseena bilaanta dhiirigelinta xuquuqdiyo ina bulshada danta yar ee codkiisha kor aan nin qaado korna qof walba arag kor waa bilaan.
Kama waandishi wa habari wa Kisomali tunahimiza na kutetea haki za wanawake wasio na sauti.
Nchi bado haijapitisha mswada wake wa kwanza kuhusu unyanyasaji wa kingono. Mswada huo umekuwa ukisubiriwa kwa karibu mwongo mmoja. Wahalifu hawachukuliwi hatua na waathiriwa wanaweza kukabiliwa na upinzani. Ni vigumu kupata wanawake kuongea.
Markii la fiiriyo bulshada wax weyn ay ugu dhigan tahay run ahaantii, gaar ahaan laakiin dumarkaan u hadlayaa baahi weyn oo dumarka ay qabeen ayay dabooshay, sababtoo ah in xuquuqdoodii ay u doodo, in waxyaabihii ay u baahnaayeen ay ka war doonto, in focuska Bilan ay saarto dumarka meesha ay ka nugul yihiin iyo waxa cabashadooda ay tahay si bulshada loogu soo bandhigo.
Ni mwanzo mzuri kwa jamii, haswa kwa wanawake. Kituo hiki kinajaribu kufidia mahitaji ya wanawake kwa sababu kinatoa sauti kwa wasio na sauti na kinaangazia hadithi za wanawake walio katika mazingira magumu. Nadhani hiyo ni muhimu sasa kwa sasa.
Waxaa dhihi karaa warbaahin maqneed laakiin hadda usoo degdegtay u helinta dumarka Soomaaliyeed.
Wanawake hao wanafanya kazi katika ofisi za Dalsan, kituo maarufu cha TV na redio kilichopo katika mji mkuu wa Mogadishu, lakini wanafanya mambo kwa njia tofauti kidogo.
Idaacadihii caadiga wuxuu uga duwan yahay horta in warbixino muhiim ah la sameeyo oo aysan dadka ku baraarugsanayn.
Ni tofauti na vituo vingine vya redio na TV vya hapa nchini.
Wuxuu kaloo uga duwan yahay in focuska la saaro dumarka, sheekooyinka dumarka xoogga lama saaro inta badan sidaan horeyba ugu xusay.
Bilan inaangazia hadithi ambazo hazijaripotiwa na inatarajia kuongeza ufahamu kwa masuala ya kijamii. Na pia tunazingatia upigaji video kwenye simu za rununu.
Waxaan la isticmaali doonaa website-ka Dalsan, radioga Dalsan, TV-ga Dalsan, social media Dalsana baahin doono.
Dunia inapoendelea sisi tunatarajia kuwa kamera hazitahitajika tena. Tunataka kwenda na wakati.
Bilan Media ilizinduliwa mwezi Aprili na hadi sasa timu hiyo inasema kwamba wamepokelewa vyema. Katika jamii ya mfumo dume, wanawake hawa wanapigania mabadiliko. Maureen Medza, Mwanzo TV.